Ni Jumapili ya Septemba 8, 2024. Hujambo na habari za wakati huu. Karibu katika Habari Clouds. Jina langu ni Sofia Kesi, pamoja na mwenzangu ni mkalimani wa lugha za alama Fausta Salakana. Naam, karibu sasa tuangazie tochi ya habari ambapo hii leo inaanzia mkoani Dodoma. Serikali imeyataka mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayojishughulisha na masuala ya mazingira kuongeza juhudi katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kufikia lengo la serikali la asilimia 80 ya Watanzania wote kutumia nishati hiyo ifikapo mwaka 2030. Abel Mponela anakuja na undani wa taarifa hii ambayo imeandaliwa naye Sharifa Mdeme.
Kwa mujibu wa takwimu za kimataifa, zaidi ya watu bilioni 2.4 duniani kote bado wanatumia nishati isiyokuwa safi, hali inayozua madhara makubwa kiafya na kimazingira. Barani Afrika pekee, watu milioni 933 wanategemea nishati hii hatarishi, huku Tanzania ikikadiriwa kupoteza zaidi ya watu 30,000 kila mwaka kutokana na athari za matumizi ya nishati isiyo safi. Cha kusikitisha, asilimia 60 ya wanaokumbwa na madhara haya ni wanawake na watoto. Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko anatoa wito huo wakati akizungumza katika jukwaa la mashirika yasiyokuwa ya kiserikali Dodoma, ambapo anayataka kuongeza kasi na juhudi zao katika kueneza elimu na matumizi ya nishati safi, kwa kuwa hitaji la serikali ni kuona wananchi wanatumia nishati safi ya kupikia, na hili ni jukumu la kila mmoja, yaani serikali na mashirika ya kiraia.
Na Tanzania zaidi ya watu 30,000 wanafariki kila mwaka kutokana na magonjwa yanayotokana na nishati isiyokuwa safi ambayo watu wanatumia. Nataka nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Waziri, kutumia jukwaa hili kuiomba na kuwasihi NGO zote kupitia miamvuli yenu mlionayo tuendelee kuhamasisha matumizi ya nishati safi ili tuipe ajenda hii nguvu na msukumo mkubwa.
Wakati huo huo, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima anaunga mkono juhudi hizo akisema wizara yake itaendelea kushirikiana na mashirika haya kwani mchango wao ni mkubwa katika maendeleo ya jamii.
Itaendelea kuandaa kitabu cha mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika maendeleo ya taifa ili ituonyeshe ni namna gani tunafanikiwa katika utekelezaji wa pamoja wa malengo ya taifa.
Na tunatamani kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ikiwezekana, basi kwa kushirikiana na wizara tuweze kujua hizi NGO zote katika Tanzania hii zinafanya nini na katika maeneo gani. Na haya nadhani tutajipanga ili kusudi ushirikiano ule uzidi kuendelea.
Naam, ni taarifa hiyo kutoka Dodoma. Na sasa tochi inatupa kibali cha kumulika Uchina. Ushirikiano wa kibiashara kati ya Tanzania na China umedaiwa kukua hadi kuifanya nchi hiyo iliyoendesha mkutano wa Jukwaa la Ushirikiano kati ya China na Afrika FOCAC kuwa ndiye mshiriki mkubwa zaidi wa kibiashara kwa Tanzania. Huyo hapa ni David Kampista ambaye ana undani wa taarifa hii kutoka China.
Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliiongoza timu ya baadhi ya mawaziri na watendaji mbalimbali wa serikali kushiriki mkutano wa Jukwaa la Ushirikiano kati ya China na Afrika huko jijini Beijing. Mbali ya Dr. Samia kuhutubia mkutano huo kwa niaba ya nchi za Afrika Mashariki, pia alizungumzia umuhimu wa nchi ya China kwa ukuaji wa maendeleo na teknolojia kwa nchi za Afrika katika kujiletea maendeleo kwa ujumla. Leo hii baadhi ya viongozi ambao wameshiriki mkutano huo akiwemo balozi wa Tanzania nchini China Hamisi Musa Omar amesema biashara kati ya China na Tanzania imekuwa hadi kufikia dola bilioni 9 mwaka jana, na hivyo kuifanya nchi hiyo kuwa ndiye mshirika mkubwa zaidi wa kibiashara kwa nchi ya Tanzania.
Tanzania imekuwa mshiriki mkubwa wa biashara na China. China imekuwa ndio mshiriki mkubwa zaidi kwa biashara kwa Tanzania, ndio the leading trading partner. Lakini vile vile mwaka jana, mwaka 2023, tumefanya biashara baina ya China na Tanzania ya takriban dola bilioni 9, maana yake ni bilioni 8.7. Na China kwa miaka ya karibuni imejitokeza kuwa ndio chanzo kikuu cha mitaji Ya uwekezaji binafsi kuja nchini Tanzania. Kwa hiyo ni mshirika mkubwa wa kiuchumi. Tunashirikiana vile vile kwenye kubadilishana watu, hasa sekta ya elimu. Kuna Watanzania wengi ambao wanapata elimu ya juu hapa China kuanzia ngazi ya shahada ya kwanza, shahada ya uzamili na shahada za uzamivu. Kwa hiyo China sasa hivi imekuwa ndio kimbilio kwa Watanzania kwenye kupata elimu ya juu.
Kwa upande wake, Waziri wa Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amesema Rais wa China Xi Jinping ametangaza maeneo 10 ya kiushirikiano ikiwemo kuingiza bidhaa bila kuwa na ushuru wa 100% na hivyo Watanzania wanatakiwa kuitumia fursa hiyo kukuza biashara zao.
Ili kutekeleza mipango ambayo Rais wa China ametangaza, ametenga shilingi dola za Kimarekani bilioni 50, takriban trilioni 135 za Kitanzania, ambao ni karibu uchumi wetu wote. Kwa hiyo ni fedha nyingi, na amezigawa fedha hizi katika makundi makubwa matatu. Dola bilioni 29 zinakwenda kwa njia ya mkopo, dola bilioni 11 itakuwa ni kwa njia ya msaada, na dola bilioni 10 ni kwa ajili ya uwekezaji, makampuni ya China kuja kuwekeza Tanzania.
Na baada ya kuangazia taarifa hiyo kutoka Uchina, na sasa ni zamu ya kurejea hapa jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amemwomba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuingilia kati kuhusu vitendo vya utekaji na mauaji vinavyotokea mara kwa mara nchini. Anayekuja na undani wa taarifa hii kutoka hapa jijini Dar es Salaam, nisikilize kwa kina.
Septemba 6 mwaka huu wa 2024 zilisambaa taarifa kwenye mitandao ya kijamii ikieleza kuwa mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Ali Muhammad Kibao akiwa safarini na basi la Tashrif alichukuliwa na kushushwa toka kwenye basi hilo na watu ambao hawakuweza kujulikana majina yao huko maeneo ya Tegeta Kibo jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, kufika jana asubuhi, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika akatoa taarifa juu ya mwili wa Ali Muhammad Kibao aliyekuwa mjumbe sekretarieti taifa na mshauri wa chama kudaiwa kuwepo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kinondoni Mwananyamala. Ikiwa imepita siku mbili tangu Kibao kudaiwa kutekwa, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe anajitokeza na kuthibitisha kuwa mwili wa Kibao umekutwa mochwari ya hospitali ya Mwananyamala baada ya kuokotwa na polisi huko Ununio jijini Dar es Salaam.
Tumemwambia rais, tunaiambia serikali yake, tunaambia vyombo vya ulinzi na usalama katika taifa letu. Tumelalamika mara nyingi kuhusu watu kutekwa, kuhusu watu kuumizwa, kuhusu watu kuuawa, lakini serikali haichukui hatua yoyote. Serikali haichukui hatua yoyote. Hata tunapojaribu kwenda kuitafuta hiyo haki mahakamani, bado mkono wa serikali unaingia katika mahakama zetu. Sasa tumejaribu jambo hili likazungumzwe bungeni, nao tumeona muhimili wa bunge ukijaribu kuzuia kujadili mambo ya utekaji, lakini haya mambo ni real. Rais labda anapewa taarifa ambazo hazijui, lakini kwa vyovyote yeye ndio mkuu wa nchi, anapaswa kujua.
Katika hatua nyingine, Mbowe akawataka viongozi wote wa ngazi za juu na wanachama wenye fursa kushiriki mazishi ya marehemu Ali Muhammad Kibao yatakayofanyika kesho mchana mkoani Tanga.
Wale viongozi wetu mbalimbali na makundi mbalimbali ya chama tunawaomba wajitahidi, kama mambo yatakwenda kama yalivyopangwa, maziko yatakuwa ni Tanga kesho mchana. Wengi iwezekanavyo tujitafute, tukamsindikize kiongozi mwenzetu, tukamlaze katika nyumba yake ya mwisho. Lakini kama tutachukua hatua gani nyingine za kimahakama tutaijua asubuhi baada ya ripoti rasmi sasa kutolewa, ndio na wanasheria wetu na sisi viongozi wakuu tunaendelea kufanya consultation tutakapoamua ni hatua gani itafuata.
Jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wake DCP David Misime lilitoa taarifa ya kupokea kwa tukio hilo na kuanza uchunguzi wa kubaini kilichotokea, chanzo chake na watu waliohusika ni akina nani.
Na asante Gea Habib kwa taarifa hiyo kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia wakati huo huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia ukurasa wake rasmi wa X ama zamani Twitter ametoa taarifa na kusema kwamba, naomba ninukuu: "Kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa Chadema Bwana Mohamed Ali Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia ya mzee Kibao, ndugu jamaa na marafiki. Nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hilo baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali ninayoongoza ivumilie vitendo vya kikatili vya namna hii." Mwisho wa kunukuu. Taarifa hiyo imepewa uzito katika ukurasa huo rasmi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mtandao wa X ama Twitter ikijulikana hivyo zamani. Tukiendelea kuiangazia Dar es Salaam, kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na masuala ya Ukimwi imeshauri serikali kupitia Wizara ya Afya kufanya maboresho ya miundombinu katika hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Amana. Asante Abel Mponela kwa kuja na undani wa taarifa hii kutoka jijini Dar es Salaam, tuifuatilie.
Pamoja na umaarufu unaochagizwa na umri mrefu wa hospitali hii, lakini imekuwa ikipigwa mawe na wateja kutoridhishwa na huduma. Hivi karibuni serikali imefanya maboresho katika mifumo ya uendeshaji hospitalini hapa na kuongeza bajeti kwenye vifaa tiba na vitendanishi. Jopo la wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Ukimwi ikiongozwa na mwenyekiti wake Elibariki Kingu imewasili hospitalini hapa.
Hospitali hii inahitaji ipate sapoti ya serikali, hilo ni la kwanza. Uwekezaji uliofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano tunakiri ni mkubwa. Tumeona vifaa, mashine za kisasa, watumishi, lakini bado tunaona kwamba hospitali hii ina changamoto hasa katika upande wa miundombinu. Na sisi kama kamati ya Bunge kwa kweli tutakwenda kutoa ushauri kwa serikali.
Kuhusu mfumo mpya wa uendeshaji kidigitali hapa hospitalini, Kingu anakiri kuwa utaondoa kabisa ubadhirifu na urasimu.
Tumeona mpaka sasa hivi mganga mkuu anaweza akamonita kujua hospitali yake saa 7 mchana imekusanya kiasi gani, saa 8 imekusanya kiasi gani, taarifa za wagonjwa namna wagonjwa ambavyo wanaweza wakafika wakapata huduma kwa wakati bila kupigana kelele, bila upendeleo fulani amekuja amependelewa. Kwa hiyo kwa kweli kwa upande wa mfumo EHMS afya tunawapongeza sana Amana.
Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel anatudokeza hapa kuwa serikali imeshaelekeza zaidi ya shilingi bilioni 48 kwa ajili ya maboresho ya hospitali 6 jijini Dar es Salaam ikiwemo Amana.
Kwamba tuna plani ya kujenga majengo mazuri na tayari Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatafuta zaidi ya bilioni 31 zinakuja kwa ajili ya hospitali sita za mkoa wa Dar es Salaam ikiwepo hii ya Amana hapa, na umeona jengo ambalo linaenda kujengwa la kisasa kabisa ambalo litabadilisha kabisa muonekano wa hii hospitali ya Amana.
Sasa tochi inamulika Ngorongoro ambapo zaidi ya wananchi 228 kutoka kaya 58 pamoja na mifugo 350 waliokuwa wakiishi ndani ya eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro NCAA wamehama kwa hiari na kuelekea wilayani Handeni, huku serikali ikisisitiza kuendelea kufanyia kazi maagizo ya Rais kuhusu kurejesha huduma za kijamii na kidemokrasia kwa wananchi wa Ngorongoro. Mwenzetu Hababi Muhammad ameangazia taarifa hiyo na hapa studio hii leo inasomwa naye Nelson Katunzi.
Kimkakati, azma kuu ya zoezi la kuhamisha wananchi wanaoishi eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ni kupunguza shughuli za kibinadamu na kuchochea shughuli za utalii kwa maslahi mapana ya uchumi wa taifa. Bi Flora Asei ni msimamizi wa mradi wa kuhamasisha wananchi wa Ngorongoro kwa hiari. Hapa anatupitisha juu ya maendeleo ya zoezi hilo, ikiwa ni kundi la 19 la awamu ya pili ikijumuisha wananchi na mifugo kuhama.
Leo hii tunahamisha kundi la 19 katika awamu ya pili ambapo tutaondoka na kaya 58 zenye watu 228 na mifugo 350.
Miongoni mwa wananchi wanaohama kwa hiari katika kundi hilo ni pamoja na viongozi wa mila kutoka jamii hii ya kifugaji akiwemo Sakala Salaoli pamoja na Bi Elizabeth Saiboko. Kwa pamoja wanaeleza mitazamo yao juu ya zoezi hilo.
Anaenda kujenga, kwa hiyo anaenda kupata uhuru kule kabisa wa kujenga na kulima. Kwa hiyo anapata changamoto sana hapo Ngorongoro.
Tumeamua kuhama kwa hiari na tunawasihi wenzetu walioko nyuma yetu waitumie fursa hii.
Ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ni shwari, shughuli za uhifadhi na utalii zinaendelea na mamlaka imeendelea kuboresha miundombinu ya utalii ili kupokea wageni wengi zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya serikali, katibu tawala wilaya ya Ngorongoro Hamza Hamza anasema tayari serikali ngazi ya wilaya imeendelea kutekeleza maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kurejesha huduma muhimu za kijamii kwa wananchi.
Zoezi la kuhama halijasitishwa. Kwa hiyo, ndugu waandishi wa habari na wananchi, wale wananchi ambao wamebaki wataendelea kupata huduma, lakini wale ambao kwa hiari yao wameamua kuhama, basi fursa ipo, ni haki yao, watahamasishwa, wataelewa zoezi Na naamini wataendelea kujitokeza kuhama kwa hiari.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa wasimamizi wa zoezi hilo NCAA, ni miaka miwili na nusu sasa tangu kuanza kwa zoezi hilo, ambapo mpaka sasa ni jumla ya kaya 1627 sawa na watu 9778 pamoja na mifugo 40,051.
Na asante Nelson Katunzi kwa taarifa hiyo. Na sasa tochi inarejea tena jijini Dar es Salaam. Jamii nchini imekumbushwa kuwa na moyo wa mawingu unaowataka kuendelea kuwathamini watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu kwa kuwatembelea na kuwasaidia baadhi ya mahitaji yao, kwani kufanya hivyo kunaongeza faraja na kujiona kama watoto wengine. Taarifa Abdalla Kamelo studioni inasomwa naye Rajab Chwaya.
Yapo mashirika ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali ambayo yamekuwa yakionyesha moyo wa mawingu kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu kwa kuwafadhili kiafya, elimu na hata malazi. Akizungumza wakati mkuu wa shule ya Genesis alipowatembelea watoto wa shule ya msingi Maweni ambayo ina watoto wenye mahitaji maalum, mkuu wa polisi wilaya Kigamboni, mrakibu mwandamizi wa polisi OCD Tobias Walelo ametoa wito kwa jamii kuwa na utamaduni wa kuwatembelea watoto wenye mahitaji kama ambavyo baadhi ya mashirika hayo hufanya.
Kama hawa watoto wameweza kutambua hili la kuwaona hawa watoto wenye mahitaji maalum, kumbe hata jamii nayo ina umuhimu, ina jukumu kubwa la kufuatilia na kuhakikisha kuwa watoto hawa tunawapa pia kipaumbele na kuwathamini kama jinsi watoto wenzao wanavyowathamini.
Tunawapa pia chance wale watoto ambao hawana mahitaji maalum kuwa accept wale wenzao, kuona kwamba ni kitu cha kawaida. Hata kesho kesho kutwa wakikutana naye sehemu wanaona ni mtu ni kawaida kwamba it can happen to anybody. Hata wakati tunakuja mnaona unakuta wanasaidiana na wenzao, yani kwa wao kwanza hawezi hata kujua kwamba huyu yuko tofauti na mimi. Mzazi na mwalimu lazima muongee lugha moja. Nitakachosema mimi mwalimu shuleni, akifika nyumbani mzazi pia chukua muda wa kukaa na mwanao, umsikilize mtoto wako amekaa vipi shuleni, mtoto wako nini changamoto gani amekutana nazo shuleni, nini kimefanyika shuleni leo, anakuja anakuambia. Wazazi wawe karibu na watoto wao.
Mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi Maweni, Sofia Mkumba, amesema wanakumbana na changamoto wakati wa kuwafundisha watoto wenye ulemavu wa kutosikia.
Watoto hawa wana changamoto kubwa sana katika kujifunza. Pia wanahitaji vitendea kazi vingi ili waweze kusoma kwa urahisi. Mfano, wanahitaji madarasa ya kutosha, viti vya kutosha, vyoo vinavyoendana na wao. Pia wanahitaji walimu wa kutosha kusema ukweli ili wafikie malengo yao.
Tusilifikirie hili swala la kusambaza tabasamu kama ni swala linalotakiwa kufanyika na mashule au kufanyika na mataasisi au kufanyika wakati fulani. Usambazaji wa tabasamu unatakiwa uwe muda wote. Maisha yetu ni mafupi.
Asante kwa taarifa hiyo. Na sasa tukisalia huko Kigamboni, wakati elimu ya afya ya uzazi ikitajwa kukosekana kwa ufanisi kwenye baadhi ya maeneo nchini na kupelekea ongezeko la matukio ya ukatili wa kijinsia, taasisi pamoja na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yameamua kupaza sauti zao kukemea jambo hilo kwa kutumia mbinu mbalimbali ikiwemo njia ya tamthilia. Mwenzetu Rajab Chwaya ana taarifa zaidi.
Filamu hutumika kuburudisha, kuelimisha pamoja na kuhabarisha mambo kadha wa kadha, ikiwa ni sehemu tu ya kutoa burudani inayokwenda sambamba na elimu ambayo inaelimisha jamii. Kwa kutambua umuhimu wa filamu, taasisi ya Tamasha la Simulizi pamoja na shirika la Media Tanzania wanaamua kuzindua filamu maalum zenye lengo la kusambaza ujumbe wenye kutoa elimu ya uzazi kwa vijana waliopo kwenye mataifa matano barani Afrika, zinazolenga kutoa elimu kuhusiana na masuala ya kijinsia pamoja na afya ya uzazi kwa vijana.
Ni lazima tukubali kwamba jamii yetu ina changamoto kubwa ya ukosefu wa elimu sahihi kuhusiana na afya ya uzazi. Tumekuwa tukiona changamoto kadhaa ikiwemo mimba za utotoni, ndoa za utotoni, lakini pia tatizo kubwa la ukatili wa kijinsia.
Kwa muda mrefu sana katika jamii yetu tumekuwa hatuzungumzii masuala ya afya ya uzazi katika ngazi za familia, katika ngazi za malezi, hata katika ngazi pia za taifa. Kwa hiyo ninaamini pia katika utengenezaji wa filamu hizi zinazohusu masuala mazima ya afya ya uzazi itaweza kuleta mabadiliko katika jamii, katika kuelimisha pia.
Hassan Kiungi pamoja na Kevin Kagambo ni baadhi ya waandaaji wa filamu na tamasha hilo.
Hapa wanaelezea dhamira ya kuanzishwa kwa tamasha hilo na namna wanavyokusudia jamii kufikiwa na elimu hiyo.
Tuko hapa kufanya uzinduzi wa hizo filamu ambazo zipo chini ya mradi unaitwa Get Real. Ni mradi ambao uliweza kwanza kuwajengea uwezo filmmakers, kwa maana kwamba wazalishaji wa filamu kutoka nchi tano za Afrika Mashariki, kisha wakaweza kuzalisha filamu takriban 8 ambazo zimezitaja hapo awali.
So filamu ya Unasemaje, maudhui yake ni tunaongelea kuhusu afya ya uzazi, jinsi gani ambavyo wanawake especially maeneo ya Afrika ambavyo hawana uhuru wa kuchagua vitu vinavyohusu miili yao, vitu kama vile kuolewa, vitu kama vile muda wa kupata mtoto na kadhalika. Hiko ndo kitu ambacho tunakizungumzia kwenye filamu ya Unasemaje.
Naam, asante Rajab Chwaya kwa taarifa hiyo. Kwingineko, jamii nchini imetakiwa kutumia utamaduni wa kiasili wa kusinga ili kufanya mwili kuondoa uchafu mwilini, hali inayosaidia pia kuondoa msongo wa mawazo na mishipa ya damu kuwa katika hali nzuri. Nelson Katunzi anakuja na taarifa zaidi.
Neno kusinga linamaanisha kusugua ili kuondoa uchafu. Ukiona mume ananawiri na ngozi yake ipo laini, ujue ni matokeo ya kazi nzuri anayoifanya mkewe nyumbani. Kiukweli haipendezi mtu mwenye mke kuwa na ngozi iliyoparara na kujaa chunusi au nongo. Hivyo unapopatikana wasaa ni vizuri ukamsinga nusu saa baada ya kula chakula cha mchana, jambo litakalosaidia kuondoa uchafu na kupunguza machofu mwilini. Meneja na mtaalamu masuala ya urembo wa Elegance amesema kusinga pia kunaondoa msongo wa mawazo, kuiwezesha mishipa ya damu kuwa katika hali nzuri na hivyo kurahisisha msukumo wa damu mwilini na pia huleta furaha baina ya wanandoa.
Sasa hivi dunia inaendelea, wanawake sasa hivi tupo juu, so mazingira yetu inasaidia pia wachezaji wa mpira wanawake. Tuna sauna room which ina relax muscles, inafanya mwili wako uwe huna stress.
Serikali wakati wanatoa vibali, naamini kila mtu anapewa license wakati wa kufanya biashara. Kwa wakati unakuja kukagua kuangalia biashara gani inafanyika, ni vizuri pia wakawa wanaweka pia baadhi ya watu kuweza kufuatilia.
Baadhi ya wadau wa masuala ya urembo wanatoa wito kwa serikali kuendelea kukagua vituo vinavyotoa huduma za urembo nchini ili kuendelea kudhibiti vitendo vya mmomonyoko wa maadili kwa Mtanzania.
Kama sehemu ya massage inahusiana na watu wa kiume tu, basi wafanyakazi wawe wa jinsia hiyo, na kama sehemu inahusiana na watu wa kike tu au wanawake, basi hiyo sehemu wawepo wafanyakazi wanawake tu.
Kwanza ni fikra potofu sana kwa jamii. Alafu pili, hii inakuwa sio zana nzuri kwa wale watu ambao wanapenda kwenda kwa ajili ya kufanya refreshment ya mwili wao. Yaani watu wanaenda kwa ajili ya kuweka mwili sawa, sio kwa ajili ya hizi issue nyingine ambazo zinakuwa kama romance kwa jamii za sasa hivi.
Serikali tayari imeshawaelekeza wamiliki wa vituo vya urembo kutoa huduma ya kusinga mwili kwa kufuata taratibu ili kulinda tamaduni na maadili ya Mtanzania.
Asante Nelson Katunzi kwa taarifa hiyo kama ambavyo umetuletea. Na sasa mtazamaji, tuelekee kunako mapumziko mafupi kabla ya kukimbizwa viwanjani na Sports Lady Priska Kishamba.